Naitwa Robert Demango, Detective Robert Demango. Yapata miaka 5 sasa tangu mpendwa wa maisha yangu, mpendwa mke wangu afariki dunia. Maisha sasa yamekuwa kama sinema, sinema ambayo hadithi yake nimeandika mimi mwenyewe bila kujua. Hii ndiyo hadithi ya kusikitisha, hadithi inayoendelea katika maisha yangu kwa sasa. Halo afande, niko njiani nakuja afande. Nimekuelewa afande. Najua mwisho wa hadithi hii sio mzuri, hivyo kila mara najitahidi kutoongeza wahusika katika hadithi. We amka bwana, amka,
Njoo basi.
amka bwana.
Mbona sijafanya chochote?
Hapana, shachelewa.
Kama hali halisi ilivyotokea jana saa 6, watu waliingia humu, wakaja wakavunja, wameingia store, wameiba mali zilizokuwepo, kulikuwa na plasma, na juzi tu hapa nimeingiza mzigo mpya.
Wewe unajua kilichofanyika hapo.
Nafahamu hivi kama nimeibiwa na mali zangu zimepotea na taarifa polisi nimetoa.
Wewe unatufanya sio wa polisi wajinga, sivyo?
Kwa nini mzee unaongea vitu kama hivyo kwamba
Unataka sisi tufanye upelelezi?
pelelezi? Mzee wangu, naomba acha tu.
Hawezi kuisha hivi hivi.
Najua hawezi kuisha hivi hivi.
Bado unahitaji ripoti ya polisi kusaidia kwenye bima.
Ya bwana, ripoti itanisaidia katika kufidiwa katika bima yangu. Si unajua michongo ya town mzee wangu. Kumbe hilo unalifahamu muda mwingi tu.
Basi ongeza 200,000 hapo.
Do, mzee wangu.
Ni nini?
Siwezi kukusaidia kwa hilo bwana. Mama, labda kesho uende mahakamani, kila kitu utakikuta huko.
Sasa mbona nimekaa masaa mawili hapa, kwa nini usiniambie?
Hayanihusu.
Vua haraka. Nini? Nitakuja kupotea hivi hivi.
Bado tunamhitaji.
Kweli afande, sijui tufanyeje. Tuna kikao kidogo.
Ndio afande.
Mbaya zaidi na ye mwenyewe anashindwa kujitetea.
Inachanganya. Yes, Detective Demango, habari yako bwana?
Ah, safi aise, wewe ujambo?
Ah, namshukuru Mungu tu.
Naona kuna mgeni hapa, nani huyo?
Mashallah, mtoto kajazia, mtoto mzuri bwana, mrembo, si umeona mwenyewe?
Nisha sawa, warembo wanaonekanaje aise?
Una mgeni wako hapa nje.
Eh, nani huyo?
Huyu mama bwana, mtoto wake kila siku anajaza makaratasi ya polisi hapa, kesi haziishi hata kidogo. Mama nani huyu? Mama Kikono.
Mwambie basi aingie.
Umesoma gazeti la leo?
Sisome magazeti, inanipotezea wakati.
Kamishna mpya wa jeshi la polisi achaguliwa.
Kamishna mpya?
Hivi inawezekana vipi mtu anakaa tu ofisini, anazunguka zunguka kwenye viti akisubiri tarehe za mshahara, hafanyi kazi yoyote, alafu anachaguliwa kuwa kamishna wa jeshi la polisi?
Alo, si unaniambia na mgeni bwana? Mama Kikono, nikusaidiaje?
Nafikiri kilichonileta hapa unakifahamu. Maana jana nilikupigia sana simu sikukupata.
Sawa Mama Kikono, nitakusaidia kwa ajili ya heshima ya mzee. Sergeant!
Yes, afande.
Hebu mwandikishe kijana Mama Kikono, mwache aende. Nimeshampa zamana.
Detective, hivi kweli umemruhusu huyu kijana aachiwe apate dhamana?
Asante sana.
Mama, hakikisha kesho anakwenda mahakamani, asirudie tena.
Sawa, naelewa.
Detective, inasikitisha sana, tena sana. Huyu mama anakutumia tu kwa faida yake, hakuna chochote.
Detective Demango, naona ndio umeamua kufika kazini sasa hivi, sio?
Sio chief. Ule wizi kwa Yusuf imechoma mafuta bure. Yule ni tapeli.
Naona ni rahisi sana kwa tapeli mmoja kumtambua tapeli mwenzake, sio?
Chief, mimi najua kazi yangu. Ama mtu katika idara hii anafahamu kazi ya upelelezi kama mimi.
Ulishaharibu, Detective Demango. Sikia, historia ilikwisha jiandika, na siku zote historia haifutiki.
Chief, hiyo zamani haina uhusiano wote na utendaji wa kazi. Chief, mtaniadibu mpaka lini?
Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata mabosi zangu wanajua. Nimetoka kupigiwa simu muda sio mrefu, na wanasema kwamba unatakiwa kustaafu haraka.
Kwani nimefanya kosa gani?
Wanadhani kwamba wewe si mstahimilivu.
Naona kama wakubwa nyinyi hamfanya utani.
Detective Demango, una wiki moja tu ya kuendelea kuwa katika hii ofisi.
Ndio maana naona sura mpya mpya hapo. Ngoja nianze kufunga vilago.
Mimi nadhani Detective Demango hali sio mbaya kihivi. Kustaafu kuna faida zake unajua. Chukulia mfano kama Detective Rashid. Ha? Alipostaafu amepata mafao yake. Alipopata mafao yake alikwenda kijijini. Amefungua mashamba makubwa, ameweka mifugo, watu wanakwenda kujifunza kutoka kwake. Kwa nini usijifunze kutoka kwa Detective Rashid?
Chief, kuna lingine?
Kaendelee na kazi.
Dar es Salaam, mji wa mara na hadithi Inaendelea katika mji huu, hadithi ambayo ni mwendelezo wa maisha yangu, maisha yangu ya kila siku katika kulitumikia jeshi la polisi nikiwa katika kitengo cha upelelezi.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi hii aloniteua kuwa kamishna wa Jeshi la Polisi la Tanzania. Kwa kuwa rais amini na mimi sitamwangusha.
Hili ndilo jeshi langu ninalotumikia zaidi ya miaka 22 sasa. Jeshi la wengine kujilimbikizia sifa za wengine. Hakuna inayotujali sisi wenye hadithi zinazoendelea.
Kwa hiyo tutajiri vijana ambao wamesoma katika nyanja mbalimbali, sayansi na teknolojia, sheria, tawala na mbinu mbalimbali.
Detective Demango,
Naam chief.
kuna mauaji yametokea, unatakiwa ukafanya uchunguzi.
Chief, si umeniambia imebaki wiki moja tu kazini? Watume vijana wako.
Detective Demango, hicho ni kitu cha kushughulisha ndani ya hili juma moja utakaloendelea kuwepo hapa ofisini. Ni kweli tumetuma vijana makini wenye uwezo mzuri. Tumemtuma Sergeant Ndala, ameshatangulia. Labda unaweza ukamsimamia na kumwelekeza.
Ni msichana wa miaka 31 kama kitambulisho chake cha kura kinavyoonyesha, na jina halisi anaitwa Neema Swai. Kwa maelezo ya mtu wa mapokezi hapo ni kwamba marehemu aliwasili jana saa 4 usiku, na wakati huo chumba kilikuwa tayari kishafanywa booking. Kilichofanyika ni kwamba marehemu baada ya kufika mapokezi alipewa funguo akaelekea chumbani, na hatimaye leo asubuhi mauti yamemfika.
Nani aliumbukia huyu chumba?
Kiukweli haijulikani ni nani alimbukia hiki chumba, lakini jina linaonyesha ni kwamba marehemu mwenyewe ndiye aliyefanya booking. Ni nini hicho?
Ni kipande cha karatasi nimekuta mdomoni. Kumeandikwa namba, sijui ina maana gani.
Unaweza kuniambia kwamba hii namba ina maana gani?
Sidhani hiyo karatasi ina maana yoyote. Labda muuaji alitaka kumnyamazisha marehemu na kumsindilia makaratasi mdomoni. Inaonekana marehemu alimeza vipande vingine.
Detective Demango, nafikiri utaweza kuisimamia hii kesi?
Naam. Kwa nini nisiweze?
Nadhani unahitaji utaalamu zaidi.
Utaalamu wa aina gani?
Umesikia kwamba tumepata kamishna mpya, sio?
Nimepata.
Lengo lake ni kufanya utekelezaji wa kisheria katika karne hii ya 21.
Sina shida juu ya hilo.
Anataka kushirikisha zaidi Kufanya ushirikishaji zaidi kwa vijana, maafisa wa polisi wa vijana, na hasa katika kesi zenye utata.
Mbona mambo ya kizungu hayo? Yeye anadhani hii ni sinema.
Hayo ni maagizo kutoka juu.
Inawezaje kufanya hivyo? Hapa kuna mauaji. Yeye anataka kutengeneza jina.
Si unajua tunapokaribia katika kipindi hichi cha uchaguzi, mara zote kila mtu hupenda kutengeneza jina lake.
Samahani binti, hatujamaliza.
Oh, Detective Elizabeth. Karibu. Detective, kutana na Detective Elizabeth. Elizabeth, kutana na Detective
Demango. Nakukumbuka kwa ile kesi ya rushwa ya mwaka 2007. Ulifanya vizuri sana.
Alright. Nafikiri mtapata muda mzuri wa kukutana mkafahamiana vizuri zaidi. Detective Demango, utapata fursa pia ya kumwelekeza vizuri Detective Elizabeth kuhusiana na mwenendo wa kesi nzima jinsi ulivyo. Otherwise, kwa heri.
Wewe unatokea wapi?
Hapa hapa mjini.
Mjini wapi?
Kwani una maana gani?
Najiuliza kwa nini msichana mzuri kama wewe unafanya kazi hii na unatoka kwenye family ya kitajiri.
Una maana kufanya kazi ya kiume sio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Wewe ni mtaalamu wa kuchunguza tabia ya wahalifu, eti mnafanya fanyaje?
Huwa tunaangalia aina ya kesi yenyewe. Halafu tunachukua vielelezo kutoka kwenye eneo la tukio, kutoka kwa mashahidi na vile vile waathirika wa hiyo kesi. Kisha tunavichanganua hivyo vielelezo kwa mtazamo wa kipelelezi na kitabia. Hii inatusaidia sisi kujua nia ya mhalifu na vile vile inatupa mbinu ya kujua nini tufanye wakati wa mahojiano au hata pindi tunapoenda mahakamani.
Unaweza kufanya yote hayo kwa kuangalia eneo la tukio tu.
Ndiyo, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo sisi tunavitilia mkazo zaidi.
Unaonekana una uzoefu mkubwa, kwani umeshawakamata wangapi kwa njia hiyo?
Bado sijakamata hata mmoja.
Umeshatatua kesi ngapi sasa hivi?
Sijatatua kesi hata mmoja mpaka sasa.
Umeshakagua maeneo mangapi ambapo uhalifu imefanyika?
Unajua, mimi nimesomea elimu jinai ya uchunguzi ama forensic criminology katika chuo cha Eastern Kentucky ya Marekani.
Umetoka shuleni umeletwa moja kwa moja kwenye kitengo cha mauaji. Hongera sana.
Sikuanzia tu moja kwa moja kwenye kitengo hiki, nilianzia katika kitengo cha utumishi na kumbukumbu.
Safi, utumishi na kumbukumbu. Wayo. Lakini hili jina kama nalifahamu.
Unaweza ukamfahamu kwa sababu babangu ni balozi wa Tanzania nchini Marekani, lakini pia amewahi kuwa balozi katika nchi mbalimbali kama Uingereza, Canada na nchi zingine. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kidogo.
Ah, nimeshamfahamu. Una bahati sana.
Kwa kweli ni kwamba babangu hakutaka kabisa mimi kuwa polisi. Hapa nilipo mpaka hapa nilipofika ni juhudi zangu tu binafsi.
Lakini wewe si bado binti yake?
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikae tu nyumbani nisifanye kazi.
Bila shaka umefanya vizuri shuleni. Lakini hizi kesi za kweli kweli, kufanya kazi hiyo lazima unatakia uzoefu hali ya juu, huku uhalifu wa kweli na risasi wa kweli.
Kwa hiyo ulikuwa una uzoefu mkubwa pindi tu ulipotoka chuoni.
Enzi zetu zamani vita tulikuwa naona kwenye sinema. Sasa hivi dunia mzima imekuwa kama sinema.
Na ndio maana mimi niko hapa kuisimamisha hiyo sinema.
Dadangu, afadhali ungewachana na hiyo kazi. Afadhali ungekuwa actor.
Sidhani kama unaelewa gani kinachoendelea katika kitengo cha mauaji,
Nitaelewa tu kama wewe ulivyoweza kuelewa.
lakini sio kazi nzuri. Umewahi kufika sehemu kama hii?
Hapana.
Basi nakushauri usubiri nje.
Wala usijali, mimi niko tayari kwa mazingira yoyote.
Oh. Oh. Oh.
Habari ya siku nyingi.
Hatuonani?
Nipo. We mke wako siku hizi anakubana sana.
Hapana.
Dokta, hebu tupe ripoti ya marehemu. Ni mwanamke, umri miaka 32, uzito kilo 82, hana watoto, amekufa kwa kunyimwa hewa. Mboni za macho yake ni meusi na konea zimechafuka. Makadirio ya muda aliokufa ni saa 8 za usiku za kuamkia leo. Alifungwa kamba kwa nguvu sana zenye upana wa nusu inchi. Katika hali ya kutokuwa na fahamu, kukosekana kwa damu katika eneo lililofungwa kamba ni ishara ya jeraha hizo kutokea. Baada ya yeye kuwa ameshakufa. Kama alikosa hewa, ina maana marehemu alikuwa akipigana kutafuta hewa, si ndio?
Ndio. Na katika vipimo vyetu vilionyesha kwamba marehemu alipewa dawa ambayo ilimfanya mwili wake kufa ganzi wote.
Kwa hiyo marehemu alikuwa anajua kabisa kama anauliwa, lakini alishindwa kabisa kujitetea.
Ndio.
Basi naelekea huyu muuaji alikuwa akimwangalia marehemu hadi anakata roho.
Daktari, marehemu alipewa dawa gani?
Propofol ni dawa ambayo ina nguvu sana mwilini na kuisha haraka sana mwilini, na mara nyingi dawa hii hutumika kwa ugonjwa ambao miili yao inakataa mashine za kupumulia.
Inaonekana muuaji yupo family na mambo ya kidaktari.
Samahani dokta, mama wa marehemu amefika.
Alisharudi shule, alishaanza kuweka pesa zake benki. Binadamu gani alioniumizia mwanangu jamani?
Pole sana mama, eh? Pole sana. Lakini unaweza ukajua labda mwanao alikuwa na ugomvi labda na mtu.
Ni mzuri sana, ni mpole sana, hagombani na mtu. Hakuna mwanadamu yoyote aliyokuwa na chuki naye.
Pole sana mama, eh? Pole. Yote ni kazi ya Mungu. Pole. Sidhani kama huyu mama anatusaidia chochote katika uchunguzi wetu.
Vijana, sasa hali imekuwa mbaya sana. Tuhakikisheni mhalifu huyu tunamkamata kwa hali yoyote. Rudi kwangu.
Sole detective. Naelekea Mwenge, sijui unaweza kunisaidia lifti?
Sawa.
Karibu, hapa ndio nyumbani kwangu.
Pale.
Yes. Karibu.
Asante. Siku nyingine.
Haya, asante.
Demango hapo. Nini? Sergeant, kuna nini kimetokea?
Naam afande. Hali ni mbaya sana afande, na muuaji anazidi kumaliza watu.
Samahani, nimechelewa kidogo, foleni ilikuwa kubwa sana. Ah, ni kama yule wa kwanza eh?
Ndiyo, marehemu alikuwa anaishi mtaa huu. Huyu amekufa kama yule wa mwanzo.
Lakini hana mikwaruzo, inaelekea huyu atakuwa ameuawa huko huko. Hapa amekuja kutupwa tu. Namba nyingine.
Hii kesi inashangaza sana. Inaonekana muuaji alikuwa na matatizo ya kisaikolojia.
Hiki ni kitendawili. Hivi unaweza kufikiria hizi namba zinamaanisha nini? Ana maana gani hasa?
Hata kutu tukitatua hiyo kesi, muuaji ataendelea kuua.
Inaelekea hii kesi itakuwa ngumu sana. Na sitoshangaa kama hatutapata shahidi.
Hii wiki moja nimepewa kazini karibu inaisha.
Unajua, sio njaa tu inayokusumbua, lakini nahisi kuna kitu kingine kinachokusumbua.
Nini nakufanya useme hivyo Eliza?
Si unajua mimi kazi yangu ni kusoma akili za watu na mambo ya watu. Najua tu.
Unajua mimi naishi na virusi wa ukimwi.
What? Sikuelewi ina maana gani?
Niliathirika miaka mingi iliyopita. Mke wangu amefariki na ukimwi. Mtu pekee anajua siri yangu ni chifu, na amekubali hawezi kusema chochote. Sijui kamishna amejuaje. Ameniambia lazima nistaafu mapema.
Kustaafu? Kwa nini kustaafu? Mbona siku hizi watu wanafanya kazi kama kawaida tu?
Kusema kweli sijui kama naweza kufanya lolote siku hizi.
Lakini kuna hizi dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARVs. Unaweza kutumia na maisha yako yakaendelea kama kawaida.
Ah, nazitumia hizo.
Sasa tatizo liko wapi?
Nafikiri sioni umuhimu wake. Situnzi afya yangu sasa hivi.
Ni kweli, hata mimi naliona hilo.
Kazi ninazozifanya sio nzuri kwa afya yangu. Unaenda kazini wakati wowote na kwenda sehemu za hatari. Hii kazi inanitawala kiakili na kimwili. Na wewe kama mimi.
Ah, mimi nimefanyaje jamani? Demango, hii sio kuhusu mimi, inakuhusu wewe.
Ilikuwa ni nusu zamani, lakini sio sasa.
Kivipi?
Mpaka kamishna atapobadilisha mawazo yake. Kwa sasa mapolisi afya zao lazima ziwe nzuri kwa 100%.
Na unaweza kuwa hivyo tu endapo utakuwa unatumia ARVs na kuacha kunywa mapombe kama wewe unavyokunywa.
Haijalishi tena wameshanistafisha. Halo. Ehe. Ah. Ah, sawa. Okay. Eliza, nadhani tumeshampata muuaji.
Tumeshampata muuaji?
Huyu anaitwa Bonta. Na jina lake halisi anaitwa Andrew Kiwelu. Ana sifa mbaya, tena sifa ya kubaka wanawake, wizi wa magari na mambo yote ajabu ajabu.
Lakini sasa unajuaje kama ni yeye?
Mimi namuhisi maana alikuwa na uhusiano sana na marehemu.
Demango, kuna nini hapa?
Ya, hapa kuna biashara hapa. We cheki. Unamwona ile kijana aliyovaa shati ya kijani yule?
Ah, yule yule.
Yule ndio Bonta mwenyewe yule.
Expensive rapper, mondo pesa shanapa. Hip hop ipo hapa na chapa mnatoka mkapa nina this kipapa wote mtasepa nipo rest na pepper.
Naiona hiyo gari. Cheki hiyo gari inaingia sasa hivi.
Hapa kama kuhepa nipo full madeni kichwani nishajeseka biza zangu za kitaa na bang na day waka na waka kwa kirarika Africa zangu zishafika na watolea sadaka visi lototoka harakati za vigogo mithila jangwa na nyika ng'ombe bifa mgogo hanisi kumsakabika fupa kimo sidogo ugoko na tupa shaka
Ngoja utaona kazi hapo sasa hivi. Unaona? Unaona kazi ile?
Ha?
chenchi mwendo chenchi nguo si utabaki daka mtaa hauna formula kazana kwa kibaka mchaka mchaka wa Mwafrika olos wa kupigika sitagopa kwa shika tapasaka kwenye nyika na AK47 mkononi.
Kumbe biashara yenyewe anafanya sehemu ya waziwazi kabisa. Kwa nini sasa hakuna mtu wa kumkamata?
Huyu niliwahi kumfunga mimi huyu.
Ikawaje sasa? Mbona yuko nje?
Huyu lazima tumkamate huyu.
Ubaya zede jakaya si waya ni zede fire.
Nataka mtu aniambie kwa nini mmenileta hapa, au mnataka tuendelee kucheza mchezo wa kutazamana tu?
Unajua, mi nimeajiriwa kudeal na watu wenye akili kama zako.
Da, kumbe nimeshawafahamu. Kwa hiyo mnataka kunibambikiza kesi, ndio? Mmeshindwa kumpata muuaji wa kweli, sasa mnataka kunibambikizia kesi. Mimi sina kosa.
Una akili sana. Hebu niambie, wewe ulikuwa mtu wa mwisho kuongea na marehemu?
Ndio, niliongea naye, lakini haimaanishi kama mimi nilimuua.
Uliwaua. Ina maana ni zaidi ya mmoja.
Najua kusoma, imeandikwa kwenye magazeti yote ya leo.
Ina maana unafuatilia kesi. Sikiza nikwambie. Unaonaje ukinipa ushirikiano? Ungeniambia tu muda ambao ulikuwepo wakati tukio la mauaji linatokea. Halafu huwezi jua, labda nikakuachia.
Unaona, unajishughulisha sana siku hizi, madawa ya kulevya, baka wanawake, yote hayo.
Nataka kuonana na mwanasheria. Nataka kuonana na mwanasheria. Oh. Oh. This old idiot will get you in trouble. Think twice, miss.
So, are you ready to talk now?
Sio hapa afande anasumbua. Watu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kelele mpumbavu mmoja. Na nitakuuliza.
Hapana mheshimiwa, hapana mheshimiwa.
Wewe umepewa nafasi ya kuongea, ongea basi.
Demango, kuna nini hapa?
Nimeshamaliza afande. Mlete ofisini kwangu.
Hey, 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 hebu zingatia utawala wa sheria. Zungu, njoo mara moja.
Chura chura. Beba kichura chura, peleka kichura chura, Marwa. Peleka kichura chura. Alafu sasa baba yako alikuwa jeshi la polisi.
Wewe unampiga bosi.
Nilikuona nikawaza, kasema nani yule,
Bado nakukumbuka sana mpendwa wangu, japo natambua kuwa mimi ndio chanzo mpaka mauti yakakufika. Najiona mkatili kwa kuwa ulijitahidi kwa mwaminifu katika ndoa yetu, ndio nikakuunganisha katika hadithi inayotafuna maisha yangu. Najua utanilaumu pia kuhusu mtoto wetu ambaye ameamua kukimbia nyumbani kutokana na mabadiliko ya tabia zangu, ila bado najitahidi na bado nakuahidi nitawasiliana naye japo ananiwekea vikwazo. Najua naye ameuzika sana tena sana, ila nakuahidi nitajitahidi japo wakati ni mgumu kwangu. Niombee kama navyokuombea, ulale mara pema.
mwendo wako wa maringo, sina la kusema, sema naye, sema naye, yeah, kamwambie nampenda, sema naye, sema naye, yeah, kamwambie nampenda, kamwambie, kamwambie, yeah, hasira huwa hasara, kamwambie, kamwambie, yeah, hasira huwa hasara, kamwambie, kamwambie, yeah, hasira huwa hasara, sema naye, sema naye, yeah, kamwambie nampenda. Acha wivu, takufa nacho hicho, acha wivu, kijuba cha roho, acha wivu, kijuba cha roho, acha wivu, takufa nacho hicho we, oh yeah, shauri yako, acha wivu, takufa nacho hicho, acha wivu.
Yes, afande.
26 20 16. Afande, nahisi tumepata tulichokuwa tukitafuta ili kusaidia katika uchunguzi wa hii kesi. Tumepata alama za vidole.
Da, afadhali. Yaani kwa jinsi mtu huyu alivyotesa katika mauaji kupitia hizi alama hizi, ni lazima tumkamate.
Natarajia utafanya kazi hiyo afande.
Usihofu. Halo.
Nimekutafuta.
Umekwisha nipata. Ulijuaje nyumbani kwangu?
Kuna Demango mwingine mtaa huu? Unaniruhusu?
Karibu.
Mwanamke mwingine ameuawa kwa mtindo ule ule na tumekuta namba 2620, lakini safari hii ameongeza mkwaju 16.
Mkwaju 16. Marehemu alikuwa anaitwa nani?
Janet Kisongo. Unamfahamu?
Ah, ilikuwa zamani.
Unamfahamu vipi?
Niliwahi kusikiliza ile kesi yake.
Inaelekea safari hii tunaweza tukawa tuna bahati.
Una maana gani?
Kwa sababu hivi tunavyoongea, tumepata alama zake za vidole
Umepata pataje?
kwenye viatu vya marehemu.
Inaelekea muuaji alikuwa mzembe wakati huu.
Bado na siku chache kazini Demango. Kwa nini usirudi? Nadhani ungefurahi sana tukiwa pamoja wakati tunamkamata huyu mshenzi.
Nirudi? Zamani kila nikirudi kazini nilikuwa najiangalia kwenye kioo. Naangalia kama kuna mabadiliko yoyote. Mitaa imechafuka sana Elizabeth. Kuweka jiji safi imenichafua sana. Lakini bado nasumbuliwa na taratibu zao. Najua tu wahalifu wataendelea kuachiwa. Nadhani hii itakuwa kesi yangu ya mwisho.
Sio wakati huu. Huu ndio wakati wako wa kubadilisha mambo Demango. Huna kitu cha kupoteza. Usiruhusu huyu muuaji ashinde. Kaa ufikiri. Usiruhusu hawa watu wakuvunje moyo.
Una malaria.
Dokta, nipe hizi dawa tu niondoke zangu.
Unafanya kazi mno. Hata damu yako imejaa pombe.
Nashukuru kwa kunijali. Nipe hizi dawa na painkiller niondoke.
Demango, hatwendi hivyo. Hali inanionyesha kabisa Demango hautumii dawa zako kila siku, na hali inaonekana hali yako inazidi kuwa mbaya, hata CD4 zako zinazidi kushuka chini. Demango, hali yako inazidi kuwa mbaya. Sasa hivi hata ukipiga chafya unaweza ukapata matatizo. Inabidi nikubadilishie dawa za ARV upate stage ya pili. Umenielewa? Na uzingatie masharti.
Ina maana umeniongeza dawa nyingine? Nipe painkiller tu niondoke.
Demango, inabidi utunze afya yako, upumzike na ule vyakula vinavyo virutubisho. Hali uliofikia sio mzuri. Zingatia masharti nayokupa. Umenielewa?
Asante dokta. Naona unanitakia mema. Dokta, hujamwambia mtu yote kuhusu afya yangu?
Hiyo ni siri yangu mimi na wewe, kati ya mgonjwa na daktari. Haiwezi ikatoka nje ya chumba hiki.
Kama hivyo, nitakushukuru sana.
Na swala la pombe, ikiwezekana upunguze au uache kabisa. Sawa? Wengine wanaweza, wewe itakuwaje ushindwe?
Mwanamke mwingine watatu ameuawa, na ameuawa katika maeneo haya hapa ya Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Na kuna wasiwasi kwamba kuna mwanamke mwingine pia anaweza akauawa. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli tuchukue hatua za haraka ili kuweza kumkamata huyu muuaji. Na huyu ndo mtuhumiwa ambaye tunamsuspect. Anaitwa Steven Kigati, lakini mtaani kwao anafahamika sana kama SK. Ni Ni mtuhumiwa ambaye tumepata alama zake za vidole kutoka katika mauaji haya ya mwisho. Vile vile ni mtu ambaye amekuwa na kesi za mauaji, kesi za kupiga wanawake na mambo kama hayo. Ana gari, kwa hiyo ni rahisi kwake yeye kubeba vitu kama kamba, utepe wa gundi na mifuko ya plastiki ambayo amekuwa akitumia katika mauaji haya yaliyopita. Kama nilivyosema, ni mtu hatari sana. Asante.
Nachotaka mtuhumiwa aletwe hapa. Mnanielewa? Hakikisheni mnawapa msaada hawa wowote ule. Hakikisheni mnawapa msaada wa aina yoyote wanayohitaji. Ndala, hawa watu wanapohitaji backup
Yes afande.
muda wowote, tafadhali hakikisha unawapatia.
Sawa afande.
Unanielewa sasa?
Sawa afande.
Tuendelee.
Elizabeth, hii ina maana gani?
Safari mtaa Ngelewa, nyumba namba 107.
Nadhani itakuwa ni direction ametupa. Inabidi tufuatilie.
Ndala, chukua ile picha pale. Unafikiri nini Elizabeth?
Unajua nini Demango? Hivi vielelezo huwa tufuatilii kwa 100% kwa sababu ushahidi wote unaonyesha kwamba huyu jamaa ndo muuaji. Unakumbuka hata yale mauaji ya mwisho? Alama zake za vidole ndo zilikutwa. Halafu angalia vitu vyote hapa vipo.
Hapana, aisee, huyu sio muuaji. Muuaji bado ataendelea kuua. Hapa anatubabaisha tu. Anaua wanawake bila mpangilio. Kwa nini amebadilisha mpangilio wake?
Unajua, nataka kuamini kwamba maneno yako si ya kweli, kwa sababu kama ni ya kweli, basi kesi ni kubwa kuliko vile tulivyokutegemea.
Tuilipitishe hiyo. Kwa nini muuaji ameamua kuua mwanaume wakati huu? Kwa nini anaua wanawake na wajua? Hii ni kitendawili kigumu sana kwangu. Sidhani kama nina muda wa kukitegua.
Ndugu wananchi, takriban wiki 2 sasa tangu nichaguliwe na rais. Kama nilivyoahidi, jeshi letu tutalifanyia ukarabati wa hali ya juu na utendaji Juu. Sasa nataka kuwapa taarifa juu ya mauaji yaliyokuwa yakiendelea hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kuwataarifu ndugu wananchi kwamba yule jambazi, yule mhalifu tumemkamata. Anaitwa Steven Kigati. Ni mtu ambaye amesababisha vifo vingi hapa mjini. Lakini kwa kushirikiana na vijana wangu kama nilivyoahidi, wameweza kumkuta amejinyonga juu ya jengo mojawapo katikati ya jiji. Niwapongeze vijana wangu kwa kazi nzuri waliofanya. Vile vile niwapongeze wananchi kwa taarifa mzuri walizokuwa wanatupa usiku na mchana. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishia kwamba usalama wa jiji la Dar es Salaam tumeudhibiti. Nawaomba tuendelee kushirikiana ili kutokomeza.
Halo daktari.
Halo bwana Demango, za saizi?
Samahani kwa usumbufu. Kuna jambo nataka kuuliza.
Uliza tu bwana, hapana shaka.
Naomba uniangalize haya majina kwenye mtandao. Neema Swai, Rosemary Dampo na Janet Kisongo.
Sawa bwana, nitafanya hivyo.
Asante dokta. Usiku mwema.
Yeah. I forgive my baby for the rest of my life. I need my baby go. I don't wanna to say goodbye. Siwezi kubeba, siwezi kubeba. Oh, uamuzi wako siwezi kubeba, siwezi kubeba tonight. Oh, uamuzi wako.
Siwezi kublame maana nitakosa hamu, isiwe problem kama kwa ida ya madem. Hello baby, sikia kitu gani mimi nakuambia, kama ni so basi mami mimi nitakuchunia. Vuta subira cha kushanga maisha kwenda cha kuzuba, kaulita cheki maisha ukizuba hapa ni kalisia, ukinacha mimi nani tena tani tingishia tingishia. Kuhusu upendo ma sijaweka kando.
Rastaman Kalla Pix nipe wana dis mina hit. Yeah man. Wamejimix katikati hukuna. Hawa madem wanapenda kupewa.
Nini?
Ndio yule mtu wetu bwana. Mara hii ameua binti bichi kabisa, msichana mdogo kabisa. Da, inasikitisha kweli.
Inawezekana ikawa yeye. Kuna kila dalili. Ila kuna dalili moja haipo.
Na zile namba sizioni, hazipo kabisa.
Itakuwa ngumu sana.
Naam.
Hello. Kuna mwanamke mwingine ameuawa.
Mwanamke anaitwa nani?
Hadija Mohamed.
Namba gani imeandikwa?
Lakini namba zimekosekana.
Nadhani ameshatupa namba zake zote. Elizabeth, kuna simu ingine inaingia, mimi naelekea kituoni.
Sawa basi, nitakukuta hapo.
Halo.
Halo dokta, umegundua nini?
Yale majina ulionipa yote yapo katika orodha yetu. Hawa watu wanaochukua ya madawa ya ARV.
Dokta, ina maana wote walikufa walikuwa na virusi wa ukimwi?
Ndiyo.
Dokta, kuna swali lingine nataka kuuliza. Kuna dada moja anaitwa Hadija Mohamed, na yeye alikuwa kwenye matibabu ya ARV.
Hapana. Siwezi kukwambia, unajua hii ni siri kati ya mgonjwa na daktari wake.
Je, dokta, nikwambia ameuawa siku ya jana?
Kafariki. Ameanza matibabu miezi 3 iliyopita na afya yake ilikuwa inaendelea vizuri tu.
Nafahamu hilo dokta. Asante dokta.
Wote tokeni nje. Detective Demango, salia hapo. Detective Elizabeth, toka nje, nina faragha na Detective Demango. Ulikuwa sahihi. Uchunguzi katika maiti ya mwisho unaonyesha kwamba aliyekuwa madawa.
Sikupenda kuongea sana chief, lakini nilikwambia uchunguzi bado unaendelea, muuaji bado inatubabaisha akili.
Lakini vithibitisho vyote mlikuwa navyo ni kipi? Detective, nini? Kila kitu, alama zote aliyopata.
Chief, naomba wiki moja ziada. Siwezi kuondoka hivi hivi. Tuko karibu sana kumkamata mhalifu.
Hiyo ipo nje ya uwezo wangu. Kamishna atanifukuza kazi. Na leo ndio mwisho wako. Nakushauri nenda nyumbani kale pensheni yako.
Hii kesi ni muhimu sana kwangu.
Kwa nini?
Namuona huyu muuaji anazungumza moja kwa moja na mimi.
That's none of my business.
He, vipi?
Nafungasha tu naondoka zangu.
He? Tafadhali usiniambie kitu kama hicho kwa wakati kama huu.
Usijali.
Lakini nakuahidi tutamkamata.
Ndio, lakini kuna kitu nataka kukuambia. Kuna kitu ambacho naweza kukusaidia kwenye uchunguzi. Hao wanawake wote waliuawa wote walikuwa wameathirika na virusi wa ukimwi. Walikuwa wanatumia ARV.
Wewe umejuaje?
Mimi nilikuwa na uhusiano nao kimapenzi, isipokuwa yule mwanaume.
Kwa hiyo kumbe siku zote hizo ulikuwa unajua alafu hutuambii chochote.
Yeah. Detective, mimi nilikuwa naona aibu. Aibu.
Aibu.
Siku zote nilikuwa naona aibu, aibu ilikuwa inanimaliza.
Detective, unaona aibu wakati watu wanakufa wasiokuwa na hatia kwa ajili ya aibu?
Saa ingine aibu inakumaliza huwezi kujua. Inamaliza family mzima.
Detective, umekuwaje? Mbona una ujasiri?
Sielewi, lakini haijalishi tena. Kesi na kwako. Nashukuru kukujua.
Na mimi pia.
Detective,
Yep.
mbona unaondoka hatua gani bwana?
Aisee, sipendi mambo ya kuagana. Lakini nakutakia maisha mazuri.
Detective. Bila shaka mi nadhani nitakuwa mgeni wako nyumbani ili niweze kuchukua hekima moja mbili tatu kutoka kwa wazee kama ninyi mliotumikia serikali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nahitaji kuja kuchota hekima.
Sidhani kama utanikuta. Nakwenda zangu kijijini kuanza maisha mapya. Sergeant Ndala, baada ya miaka miwili, nyota ya kwanza, ya pili, tatu. ASP Ndala Semele. Dogo, unafaa sana jeshi. Poa.
Mani, hivi jeshi la polisi linaruhusu mtu kuvaa uniform na cheni kama hiyo?
Yes. Hii cheni na hiki kidani kina historia ndefu sana katika maisha yangu. Ni zawadi pekee ambayo marehemu mamangu aliniachia.
Nilikuona nikawaza, kasema nani yule? Sura yako singeni kwangu we, kumbe malaika, macho yako yarembua, yaniuaua, mwili wako wavutia we, wanibabaisha, mwendo wako wa maringo, sina la kusema, sema naye, sema naye, yeah, kamwambie nampenda, sema naye, sema naye, yeah, kamwambie nampenda, kamwambie, kamwambie, yeah, hasira huwa hasara, kamwambie, kamwambie, yeah, hasira huwa hasara, sema naye, sema naye,
Sergeant Ndala,
Yeah. Ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana katika maisha yangu, kuhakikisha kwamba ninakutia katika viganja vyangu.
sikuelewi.
Hunielewi? Hunielewi? Subiri, utanielewa tu. Nafikiri sasa hakuna sababu ya kuficha jambo. Kila kitu kinatakiwa kiwe wazi. Na kwa kuwa mmeshindwa kunikamata, Demango, unamkumbuka mamangu mzazi vizuri?
Hata simfahamu mamako.
Kwa sababu ulikuwa na wanawake wengi sana. Umefika wakati umeshindwa kumkumbuka mamangu, si ndio? Utamkumbuka tu. Na leo lazima utaje jina lake kabla sijakutoa uhai wako. Bigoda, ushawahi kuisikia hili jina?
Bigoda namfahamu mke wake. Wewe ndio mwanae.
Unawezaje kusahau jina la mamangu mzazi, mwanamke ambaye alikuwa amefumaniwa na babangu? Utanieleza. Uliwaua wazazi wangu.
Hata sikuwaua.
Ukuwaua. Ulikuwa na mtandao wa wanawake wengi sana kabla hujaanzisha mahusiano na mama yangu. Na wewe ndio ulimletea ugonjwa mama yangu mzazi. Askari hodari, bingwa wa kuwalaghai wake za watu na kuwaua kwa sumu isiyogundulika.
Ulikuwa mtoto mdogo.
Maisha yako yako mikononi mwangu.
Hata ukinyoa familia yako haiwezi kurudi.
Kwa upande wangu nitafarijika sana kama nitakutoa katika maisha yangu.
Kwa nini uliwaua wale watu wasiokuwa na hatia?
Walikuwa na hatia kwa sababu wao wote unaosema ulikuwa nao katika mtandao wako. Hukutembea na mamangu peke yake. Uliweza kusambaza ugonjwa kwa kila mtu. Muuaji mkubwa wewe. Lakini leo nataka usikie utamu wa maumivu leo.
Kujua.
Kujua kutojua kisiwe kisingizio. Umekuwa ukiua watu kwa makusudi. Umeharibu familia za watu. Niliapa kulipiza kisasi toka nikiwa mtoto mdogo. Nimepoteza kila kitu kilichokuwa muhimu katika maisha yangu kwa sababu yako wewe. Detective Demango. Nimekuwa nikisoma habari zako kwa wewe na penzi wako toka nikiwa shuleni. Na hii ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi kujiunga na jeshi la polisi na kubadilisha jina langu. Nilikuwa nikikuangalia wewe na Detective Elizabeth. Na akili finyu sana. Niliwapa mtihani mkafeli. Niliweka kila kitu mbele yenu mkashindwa kugundua. Nikawapa gazeti msome mkashindwa kuelewa.
Nakumbuka siku ya kwanza ulikuja kituoni kuanza kazi. Ulikuwa kijana moja mchangamfu na ndoto kali. Nilikuchukua kama mwanangu.
Pole Mr. Demango.
Shapoa kamishna.
Pole Mr. Demango kwa matatizo yaliyokukuta. Kwa mujibu wa jeshi la polisi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabidi ufanyike uchunguzi ili jeshi liweze kujiridhisha kwamba mauaji hayo yalikuwa ni sahihi, lakini kwa sasa hivi itabidi uwe chini ya uchunguzi.
Afande, najua ni nini ninachokifanya na nina ushahidi wote, ndiyo maana nikakifanya hicho nilichokifanya.
Constable Kides,
Yes sir.
take action.
Elizabeth, ulijuaje Ndala ni muuaji?
Kidani cha mkufu wake. Kuna siku alinionyesha na kulikuwa kuna picha ambayo ni ya baba na mama yake. Na unakumbuka zile namba ambazo tulikuwa tunakuta kwenye mauaji?
Yeah.
Nimetafuta kwenye mtandao na nimekuta kumbe ni namba za magazeti ambazo magazeti hayo yaliandika habari za kifo cha Bwana Bigoda na mke wake. Na Bigoda ni baba wa Ndala. Hata hivyo, nyumbani kwake pia Ndala nimekuta kuna picha za wale wanawake wote ambao wamewaua.
Sasa nimetambua kwamba maisha ni kuishi na kujifunza, na sasa nimekwisha pata sababu ya kujikusanya upya na kuishi maisha yenye matumaini. Kama wengine wanaweza, kwa nini mimi nishindwe? Nitamtafuta mwanangu na kuhakikisha nasimamisha hadithi hii. Hadithi hii isiwe na maslahi katika maisha yangu. Sasa nimejua chaguo langu. Chaguo langu kama mtu anaishi na virusi vya ukimwi. Chaguo langu ni matibabu. Matibabu na kutunza afya yangu. Lakini mpaka sasa najiuliza, nilifanya yote haya kwa faida ya nani? Je, ni kwa faida ya nani lakini?